E bwana, sasa hii ni sehemu ya 4. Sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo bidada aliingia humu ndani akamkuta huyu mama mfanyakazi akiwa amepumzika. Jamani, nimepumzika. Umepumzika nini? Haina haja ya kupumzika. Nimekwambia hivi, hakikisha unafanya usafi. Eti moja kwa moja akamlamba kibao pale. Mary akashtuka. Sasa bibi yake na Eno aweza kupigwa kibao aise. Afa akamwambia se, hatuna muda wa kupoteza na wapumbavu kama nyie. Huyu mama ni gaidi. Huyu mama anaenda kwa jina la Hilda. Akamwambia Mary tuondoke zetu. Wakawa wanaondoka zao pale huku akimwacha huyu mama akiwa analia. Oya, hii ndio sehemu yetu ya 4 tuliyoishia. E bwana, sasa karibu kwenye huu mzigo unaenda kwa jina la Once Upon a Village sehemu ya 4. Cha kufanya subscribe, like na comment unatazama kutokea pande zipi. Haya, upande wa pili huko kwenye ndoa ya Lilian pamoja na Sama. Lilian leo anaamua kuvua upendo. Hivi wewe Lilian unataka kuondoka? Ina maana unataka kuniacha mwenyewe? Kwa nini unataka kunifanyia hivyo Lilian? Sikia Sama, nimekuvumilia sana lakini sasa naondoka. Mwana akanamwambia huwezi ukaondoka, tayari nimesha kulipia mali. Kidume kama mimi ni kuacha unaondoka? Hapa uondoke sehemu yoyote ile. Sikia Lilian kwa makini. Lilian akasema, Sama, naomba tu niache. Siwezi kukuacha wakati mimi nimekutolea mali. Miaka 20 yote tupo kwenye ndoa. We Sama, hebu sikia, unajua nimekurekodi video nyingi sana we, hebu naomba niachie. Mwana kana bisha pale akasema, sikiliza, hizi ni sauti zako wakati ukininyanyasa nilikurekodi na video nimewatumia polisi. Sama akabaki kushangaa tu. Hivyo naomba niache niondoke we Sama, sikutaki, nakuomba ondoka hapo nipishe. Mwana ikabidi tu ampishe pale bidada aweze kuondoka, maana hii ni kesi aisee. Haki za binadamu zinaweza zikamhukumu Sama. Huku watoto na wenyewe wako nje wanasikilizia tu mzee wake anabishana na mamao wa kambo. Watoto hawa wana tabia mbaya kweli kweli. Hey, mamdogo, mbona unaondoka? Naondoka maana baba yenu amenitesa, baba yenu ameniumiza, baba yenu ameniliza. Huku kuna huyu mtoto mchawi, yani utafikiri, akamwambia, ondoka, hutokuja kumpata baba mzuri kama huyu. Baba yenu sio mzuri ila ni mzuri kwenu nyie. Kwenu kwangu mimi ni mbaya, kwa naomba niondoke. Mamdogo, usiondoke tafadhali. Kuna mmoja anampenda, kuna mwingine ampendi kabisa. Sikiliza binti yangu, usije ukawa umeolewa na kama babako, huyo mwanaume atakunyanyasa. Lilian akawa analia huko akiwa anaondoka. Basi amebeba mabegi, mdogo anakuja Sama. Yuko wapi? Ameenda wapi? Ametoka nje. Kule deki. Na yeye akakimbia moja kwa moja huko nje kumkataza. He, mke wangu sikiliza, nimekuja hapa, naomba tu nisamee, usiondoke. Miaka mingi yote tumekaa na wewe, upendo wako ni mzuri. Sama, miaka 20 umenitesa, nimevumilia, tunaenda kuanzisha maisha mapya. Niache huko, niache, nimekwambia sitaki. Sama akasema, tafadhali naomba baki, nibaki kwenye hii nyumba yako kama gereza, naomba nikaanzishe maisha yangu mimi, siwezi kuendelea kubaki humu. Lilian akawa anang'ang'ana kuondoka pale, na yeye Sama akamwambia, kwa hiyo unaondoka, unatarajia kuniacha wakati talaka bado sijakupa? Sikia, talaka yangu mimi nitaenda kuomba huko mbele ya mahakama, naomba basi rudi mpenzi wangu. Sama akawa anamlazimisha aweze kurudi hapa. Sama inaonekana kabisa mpendi huyu, yupo kimaslahi zaidi, tutajua tu. Basi Lilian akaweza kuondoka pale. Sasa huku nyumbani kwa mwenyekiti tunakutana na Mina, anakuja mtoto wa kike. Jamani, Mina wangu, mama ameamua kumsaliti baba, kwa sina kunituliza pale, nina umwa hapa. Mshikaji Mina akamwambia, hivi wewe, hebu naomba niache bwana. Sawa, mamako ameachika sasa unakuja kunikumbatia mimi ili weje bwana? Hebu ondoka hapa. Jamani Mina, ujue Mina. Sasa huyu binti anampenda sana Mina, yani anamuelewa kinoma noma, na hapa anamwambia kuwa, aise, hebu naomba nipishe na mambo mengi sana kufanya. Akaweza kumsukuma pale. Mina jamani. Siku inayofuata huko kwenye ofisi za serikali, chama cha kijani hapa sasa tunakutana na huyu mwenyekiti. Mwenyekiti akasema, mwanangu, nimekuja hapa nataka nikufundishe jinsi ya kuishi na wananchi. Ujue ukiwa unawanunia wananchi sio vizuri, wao watakuja kusaidia siku moja ujue. Baba, kwa unataka kumaanisha nini? Namaanisha kuwa wananchi sio inatakiwa waheshimu, maana watoto wa viongozi wengi huwa wanawadharau wananchi. Basi huyu ni kiongozi mwema kabisa, Geoffrey mwenyekiti. Upande wa pili Lilian ameletwa na dalali Kicha huku. Kicha akamwambia, hii nyumba labda kipengele uje nacho wewe, haina hata kipengele, ila maji unaenda kuchota kwa jirani kama mita 20 hivi. Basi Lilian akafarijika na hii nyumba, akamwambia sawa, mimi nitaishi hivyo hivyo.
Moja kwa moja Lilian ameweza kukodi nyumba yake mwenyewe. Huku nyumbani kwa mwenyekiti, basi huyu mtoto wa kike anakuja kufokewa na Hilda hapa. Hilda anamwambia, "Hey wewe, wanangu wamekuagiza maji ya baridi unaleta maji ya moto. Kwa nini unapenda kujiamlia mambo kama DJ Panado wewe? Hebu sikia. Haya, piga magoti hapo mbele. Piga magoti waombe msamaha wote. Usiniangalie hivyo." Oya, bidada anaambiwa kuwa aweze kupiga magoti hapo ili aweze kumwomba msamaha huyo rafiki wa mtoto wake. Jamani, naombeni msamaha, baada ya kuleta maji ya baridi nimeleta maji ya moto. Naombeni mnisamee, wakina kaka zangu, nisameeni. Mimi nakamwambia, hebu nyenyuka hapo. Siku inayofuata basi hapa tunakutana na bi mkubwa ameweza kusimamishwa kwa muda mrefu kama masaa 5 tu, anamimina juisi kidogo kidogo. Anakuja Mina hapa, anamwambia mama, ngoja nikusaidie, nenda kapumzike tu. Basi mama akulichukia kweli kweli. Mwanangu, kwa nini unaamua kujiamlia mambo? Hivi unajua hao ni wafanyakazi wetu? Ungemwacha tuendelee kusimama hapo. Yaani mimi sitaki kabisa kuona wakiwa na furaha kwenye haya maisha. Mama, lakini unajionyesha waziwazi tu. Hata mimi nawachukia kweli kweli, lakini wewe unajionyesha waziwazi tu. Unamchukia kweli kweli huyu mama na huyu mtoto wake. Mama akasema, mwanangu, usipende kujiamlia mambo, sawa? Sasa mama amekuja kupumzika huku baada ya kusimama masaa 5, huku Eno anamwambia, kwa nini lakini umesimama hivyo? Sikia mwanangu, ndo ameamua kufanya hivyo. Yaani hata mimi mwenyewe hapa mwili mzima umechoka, naomba tupumzike kidogo. Mama, naelewa, inatakiwa tupumzike. Mwanangu, ni kweli. Lakini mama, kwa nini anatunyanyasa? Mimi mwenyewe hata sijui mwanangu, inatakiwa tuvumilie tu, maana hatuna kwa kwenda. Tukifukuzwa hapa tutaenda kuwa watu wa mtaani. Muda anakuja Meli. Hey, nyewe hizi mnaitwa na madam pale. Kwa hiyo umeamua kuiba huku mjadili jinsi ya kutoroka. Haya, hebu twendeni huko. Hawa wanapewa kesi ya wizi wa bangili. Basi chumbani kwa madam, madam ametafuta bangili yake moja ya dhahabu haioni. Madam, unataka kusema hiyo bangili sisi ndo tumeiba? Sisi hatujaiba kitu chochote hapa. Mmeiba, nyie ni waizi. Mmeiba bangili yangu, mnataka muiuze muondoke humu ndani. Sasa sikia, hiyo bangili nikikuta na wafunga. Madam, nenda kakague kote, sisi hatujaiba. Hatujai kuwaga waizi sisi. Tuna hapa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mnapenda sana kumtaja huyo Mungu na wakati nyie ni waizi. We mama, mbona una roho mbaya sana? Mimi na mamangu hatujaiba kitu chochote kile. Kwa hiyo hata kama hamjaiba, sasa sikia, polisi itawahusu tu. Sasa Meli, hawa inatakiwa wasitoke humu ndani mpaka polisi atakapokuja. Mama anawapigia polisi, huku mama analia tu, jamani, nyumba yangu imechomwa na nanyanyasika tena kwenye hii nyumba. Bora nikaishi kwenye hiyo nyumba tu iliyochomwa hata kama ni pagala. Anakuja mtoto wake, mama kanajiliza, mwanangu, hao waizi wameiba ile bangili ya dhahabu. Nimemtuma Meli akakague kwenye nguo zao. Huku Mina akamwambia mama, lakini una uhakika? Ndio mwanangu, nina uhakika hawa ni waizi. Huku Eno akanatikisa tu kichwa kuwa yeye na mamake hajaiba. Mwanangu, usiwasikilize kabisa hawa, hawa ni waizi. Mama, tulie basi, bangili yako itapatikana. Huku kwa Esther anamwambia chifu, ngoja tumuite. Ana, njoo mara moja, chifu amekuja. Naam shangazi. Chifu, huyu ndo mwenyewe. Yaani huyu mbususu yake ni nzuri kweli kweli.
Oh, kweli na kweli nampenda. Sasa sikia, mimi namtaka nikamtafune sasa hivi.
Jamani, usijali, nipatie tu pesa.
Mimi nitakupatia pesa nyingi sana na hilo ulilitaja nitakuongezea mara mbili yake.
Mzee akachomoa kibunda mzee baba, huku Stella anacheka tu. Sasa sikia, nipatie basi.
Sasa akawa anampatia hapo Ana. Sikia, mimi nataka nikaitafune mbususu yako, hebu kamata maokoto haya.
Achana naye tu, hebu njoo nichukue mimi mwenyewe nitampatia. Sasa nipe na hayo.
Basi hapa Esther akabeba maokoto yote kutoka kwa uchifu. Sasa huku mzigo unatuleta, basi mama akasema, jamani, natakiwa tumshtaki huyu. Anakuja mdoo mwenyekiti anauliza kuna nini?
Sio leo mke wako amesema kuwa tumeiba bangili na sisi sio waizi humu kwenye nyumba yako. Mume wangu ameiba bangili huyu na mtoto wake. Kweli tumemkuta bangili.
Chifu akasema, sasa sikilizeni, hawa waache. Hata kama umeipata basi ondoka. Basi hapo Hilda na Mary wakaondoka. Kisha mwenyekiti akasema, sasa sikilizeni, hawa ngoja niwasindikize, nataka niwatoe humu ndani nikawapangie nyumba. Waliweza kushukuru kweli kweli. Huku nyumbani kwa Esther tunakutana na Ana. Ana anamlilia papa, anamwambia, papa amka basi, wake up papa.
I'm tired papa, please.
I'm tired.
Ndio, nimechoka mateso yako shangazi. Kama umechoka, kwa nini hutaki kumsaidia babako kutoa hiyo mbususu ili apone? Shangazi, kwa hiyo unataka uniozeshe na mzee ambaye ana umri kama babangu? Siko tayari kukubali. Shangazi, haya mateso mimi nimeyachoka mimi.
Eti umeachoka sikia, yani nitakuozesha tu, lazima nipate hayo maokoto. Si unajua tena shangazi yako anapenda kuvaa vizuri.
Huku analia pale Ana anaambiwa kuwa atoe mbususu kwa yule mzee. Sasa mzee chifu ameweza kuwafikisha hapa kwenye hii nyumba. Usijali, wewe na mamako mna haki ya kupewa. Kama mimi ni kiongozi wa hiki kijiji, imenibidi niwakodishie nyumba, mtakaa hapa mpaka mtakapojenga. Basi aliweza kushukuru pale, asante sana chifu. Baadaye kidogo mzigo unatudondosha huku kwa Ana. Ana anampigia simu hapo Eno. Eno akamwambia chifu amesema kesho twende ofisini ili akaweze kutupa scholarship kwa ajili ya kumalizia masomo yetu ya kilimo. Aya basi nitakuja, na hapa nitakiwa mimi nihame. Eno akasema tayari wamepangishiwa nyumba, basi anamwomba aende kuishi kule kwa kina Eno. Basi enda uchukua nguo zake zote, amechoka kukaa hapa. Nimechoka mimi. Umechoka eh? Sikia, hakuna kurudi tena.
Siwezi kurudi hapo, bora nikaishi tu mtaani. Ah, una viburi eh? Na vipi kuhusu babako? Babako nitamtupa nje.
Sasa huku kwa Sama anakuja mtoto wake, baba, njaa inaniuma. Ah, mwanangu, kamata hizi hela nenda akanunue chakula hotelini. Baba, nataka chakula cha kupika. Mwanangu sikia, nani atakaye kupikia? Kama unaweza ukapika, pika mwenyewe, sawa? Yaani mimi siko tayari eti nikupikie. Nikupikie wewe mtoto mdogo. Baba, lakini mimi sitaki. Ah, lakini hizi hela zilikuwa zinakutosha kabisa. Kamata basi. Akameziokota zile pesa.
Nikamwambia kesho tunaenda kwa mwenyekiti baba.
Baba akasema usijali mwanangu, na kwamba usiende kuzungumza kwa mwenyekiti kama tumeachana na mamako. Sasa huku Lilian akawa anamtafuta mtoto wake, miaka 20 aliweza kumtelekeza mtoto wake hapa. Akasema ndo hapa hapa kabisa nakumbuka. Hii ilikuwa ni usiku wa manane, aliweza kumleta mtoto wake hapa akamtelekeza mazee. Unaambiwa ni pori kubwa sana, yani hakusamini kama kuna wanyama wakali, lakini akaweza kumwacha mtoto wake ili tu kumuokoa, kwa sababu ilibidi auawe baada tu ya kuzaliwa. Analia kweli kweli mazee. Unaambiwa uchungu wa mama ujuae ni yeye mwenyewe, na hapo mama analia kweli kweli. Anatamani hata siku zirudi nyuma aweze kumkuta mtoto wake akiwa hai, maana hapo hajui kama mtoto wake anaishi ama alishafariki. Kwa hiyo hapo alipo analia kweli kweli, jamani mtoto wangu, jamani I miss you baby, where you are. Alilia kweli kweli mpaka kalala pale mazee. Unaambiwa kuwa mama analia anamkumbuka mtoto wake mazee. Sasa siku zinavyozidi kwenda mama anakuwa kichaa, akawa anakumbatia yule mtu mti anamuita mtoto, mtoto, jamani, mtoto amka basi mtoto. Anaona ule mti ni kama mtoto wake. Hapa tunamwona Ana ameweza kusafiri mpaka kwenda kwa kina Eno. Eno, nimekuja Eno. Eno anakuja kumkumbatia hapo. Jamani, pole sana kwa matatizo. Nimesikia unataka kuolewa na mzee. Ndio, tena ni mzee amemzidi babangu umri. Basi sawa, utakaa hapa hapa na kesho tutaenda kwa mwenyekiti maana ametualika. He, kweli? Basi sawa, twende, tunaweza tukapata scholarship. Ni kweli mwenyekiti alisema kuna kitu anataka kuzungumza na sisi. Ameita vijana wote wa kijiji. Huku nyumbani kwa Sama, mtoto wa Sama yupo anakorofisha hapa. Mara ameunguza pale tambi, tambi zinaungua. Hey, jamani, mbona hizi tambi zinaungua wakati mimi sijaziambia ziungue? Nyie acheni kuungua. Ana vituko, eti anasema chakula kiache kuungua. Hey, wewe umechanganyikiwa. Unakimbia chakula kiache kuungua baada ya kuzima moto. Mimi mwenyewe nashangaa tu, eti nimewasha tu moto eti chakula kimeungua chote. Basi akana mtuliza pale. Nilikwambia huu ndio muhimu wa kuwa na mama. Haya, mama ulikuwa unamkataa, umeona umuhimu wa mama. Sasa leo hii angalia unachokifanya hapa. Jamani, mimi mwenyewe nimeona kuna muhimu wa kuwa na mama. Nampenda sana mamangu, bora tu arudi kama vipi, hata kama tulikuwa tukimtesa. Naomba tu arudi. Wewe unasema arudi, wewe ndio kuna mkataa. Huku mtaani siku inayofuata basi tunakutana na washikaji. Hao washikaji wanaenda kwa mwenyekiti. Sasa wakati wako barabarani hapa wakaona akina Eno na Ana. Ana akasema, huyu si mtoto wa mwenyekiti? Ndio mwenyewe. Na wenyewe wanaenda huko ofisini na sisi tunaenda huko huko. Lakini mimi sitaki kabisa yani kitokee kitu chochote kile. Yaani namchukia kweli kweli huyu mtoto wa mwenyekiti. Ndio maana nilikuwa siji kukusalimia. Ah, pole sana rafiki yangu, hata mimi namchukia kweli kweli. Baadaye mzigo unatutupa huku uraiani, tunakutana na huyu mama. Sasa huyu mama akawa anakuja kukutana na afisa mmoja hivi ambaye ni mstaafu. Ah, afisa tafadhali, nimekuja kuulizia, najua miaka 20 ulikuwaga hapa, ulikuwa polisi jamii. Namuuliza mtoto mmoja amkumukutaga hapa? Akasema mtoto, sisi hatujai mkuta mtoto yoyote maeneo haya hapa. Labda uongozi wa serikali utakuwa unajua, lakini nahitaji kujua majina ya watoto ambao waliokotwa. Sikia, sisi ofisini kwetu hatuna majina hayo. Labda uende kwenye serikali za mtaa, unaweza ukakuta majina ya watoto ya miaka 20. Kwa hiyo serikali za mtaa ndio, nenda pale utakutana na mwenyekiti Mpya ataweza kupatia majina yote na utajua kama mtoto wako aliokotwa alipelekwa kituo gani, utajua na jina gani alipewa utajua. Basi mama akawa anamwambia asante sana. Baadaye mzigo unatutupa huko, mwenyekiti ameweza kuwakusanya vijana wote wa kwenye kijiji, anataka kuzungumza nao. Mwenyekiti analake jambo. Anasema basi kuna vijana ambao tumewachagua kwenye hiki kijiji na miongoni ni hawa wanaoingia hapa. Basi hapo Mina na rafiki yake waliweza kuwanunia. Muda huo wanakuja na hawa watoto wa Sama na wenyewe walichaguliwa. Basi wakawa wamekuja hapa. Hawa ni wawakilishi tu baadhi ya watoto wenye wanaoishi hapa kijijini. Basi mzee akasema, nini sasa? Mtoto akasema, lakini mbona maskini wanafanya nini hapa? Basi unaambiwa kuwa wakawa wanachambiana pale. Sasa upande wa Lilian huku, yeye akawa ametulia kwenye mjengo mpya, huku anasikitika baada ya kumkosa mtoto wake. Analia na anamwomba Mungu ipo siku tu Mungu amfanikishe kuonana na mtoto wake. Basi yeye akawa anamuomba Mungu mtoto wake aje akiwa yuko hai. Sasa wakati yeye yuko anawaza hapa, mambo akawa mengi, sasa mlango kafunguliwa kwa fujo, alikuwa ni Sama. Sama akamwambia, uwezo kanikimbia. Ulifikiri utanikimbia? Sasa leo lazima nikuoe. Oya, Sama anamkaba bidada, bidada anapoteza pumzi pale. Mzigo unatudondosha huku nyumbani kwa kina Eno ambako tayari wamepangiwa nyumba. Moja kwa moja tunakutana na mama yake na Eno. Sasa huyu mama akanasema, sikiza Mary, kile kimama nakichukia ambacho kinamlea yule mtoto. Yaani ipo siku tu. Kwa nini unamchukia? Akasema yule ni mtoto wa mwenyekiti. Mtoto wa mwenyekiti? Kwa nini unasema mtoto wa mwenyekiti? Ndio. Yule ni mtoto wa mwenyekiti. Sasa tunapata story kuwa kumbe yule Eno ni mtoto wa mwenyekiti. Akanakumbusha miaka 20 iliyopita alikuwepo hapa Geoffrey na huyo Lilian walikuwa akicheza sana. Yeye alikuwa akiwaangalia tu. Alikuwa anaumia kweli kweli, maana alikuwa anampenda sana huyu Geoffrey mwenyekiti. Alifanya mbinu mpaka kampata, akaweza kumsimulia hapo. Namchukia sana, na ndio maana Lilian nimeamua kumpeleka mbali na mwanaume ambaye najua kabisa namlipa hatoweza kumwacha. Akae mbali kabisa na mume wangu. Yaani sitaki kabisa. Sasa Hilda hataki kabisa Lilian awe karibu na mwenyekiti Geoffrey. Moja kwa moja akasema nitahakikisha nasambaratisha upendo wote. Yaani sitaki kabisa Lilian amsogelee mume wangu. Bidada na hapa hapa anamwambia se, Mary, hebu njoo turudi zetu bwana. Aliweza kuchukia baada ya kusikia Geoffrey ameweza kuwapangishia nyumba huku mtaani. Sasa huku kwa mwenyekiti kuna jamaa alikuwa anasubiriwa hapo. Jamaa anaitwa Jose. Jose amefika hapa. Mwenyekiti akasema jamani, huyu ndo atakuwa kiongozi wenu kwenye hii project. Jose akasema, mwenyekiti, nashukuru sana. Jamani habari zenu. Wakamjibu tu, wa kiume wakumjibu. Baadaye kidogo mwenyekiti akawapa project, akasema kuwa nahitaji kujua matatizo ya kijiji hiki na ndio maana nimekusanya vijana wote wasomi, nataka mfanye research ili kijiji chetu kiendelee, nini ambacho kiwepo na nini ambacho kisiwepo. Basi hapa Jose akasema usijali, nikiwa kama kijana kwenye hiki kijiji na nimesoma, haina kitu chochote kitakachoshindikana. Kwa hiyo mwenyekiti akawa amekusanya hao watoto ili aweze kuwapa somo. Kwa hiyo watoto wote wa maskini walikusanywa hapa. Lakini wakauliza, mbona hata hawajasoma afu wako hapa? Sisi tuliosoma tunaunganaje nao? Mwenyekiti akasema hata kama hajasoma lakini hao wanakijua kijiji vizuri kuliko nyie ambao mlienda kusoma huko mjini, mmekaa miaka na miaka. Kuna baadhi ya mambo hamyajui hapa kijijini na matatizo hamyajui. Basi mwenyekiti akasema twendeni nikaoneshe kwenye ofisi yenu ambayo mtakuwa mkifanyia kazi. Moja kwa moja mwenyekiti anawaleta kwenye hiyo ofisi. Akasema kwenye hiyo ofisi ndiyo ambayo mtaanza kufanya uchunguzi. Kwa hiyo ni vijana tu ambao tumeweza kuwateua kidogo muweze kusaidia hii nchi. Sasa huku na huku mnaambiwa jamaa alipigwa kwenye makangala yake. Jamani makangala yangu, makangala jamani makangala, Lilian nimetoa makangala wewe. Haya, Lilian akakimbia kwenda kituoni cha polisi, akaja kumwambia kuwa kuna mtu alitaka kumuua. Wewe ndio unataka kumuua, twende. Jamani wewe Lilian, Lilian nini? Twende huko mbele. Moja kwa moja mshikaji anapelekwa kituo cha polisi. Sasa leo hii wameshapata msosi na hapo anapiga story. Mwenyekiti ameahidi kuwa atawalipa pesa. Huku tunakutana na huyu mtoto wa Sama akawa anawasiliana na rafiki yake. Moja kwa moja na mshikaji hapa, rafiki wa Amina akapokea simu kutoka kwa babake na mamake, wameachana. Kwa hiyo hatakuwa akiendelea kuishi hapa. Sasa hapana, anamwambia hii project nimeipenda. Mwenyekiti amesema atatulipa. Sio kutulipa tu, amesema atatusomesha hadi yeye mwenyewe atatusomesha hadi chuo. Kwa hiyo mimi nimempenda. Unajua mwenyekiti kama huyu ni mzuri. Baadaye kidogo wao wanarudi nyumbani wanapiga story. Vipi hii project nadhani sisi tunaweza tukaenda kufaulu kwa sababu tunajua matatizo mengi ya hiki kijiji. Na mimi najua tu huyu mwenyekiti ana roho nzuri kweli kweli. Basi wakana fly hapa maana tayari maombi yao ya kupelekwa shuleni yanaenda kukubalika.
Eno pamoja na Ana wanajikubali kweli kweli. Siku inayofuata tunamuona hapa bidada ambaye anaenda kwa jina Hilda amekutana na Sama. Akamwambia, we Sama, nilikwambiaje kuhusu mwanamke? Nilikwambia umuoe, sikutaka muachane naye. Sasa kwa nini unamwacha na kunipa ripoti yoyote mpaka unakamatwa na polisi? Siku nyingine ukikamatwa na polisi utafia huko huko, sitokuja kukudhamini. Sasa huyu Hilda iko hivi, aliweza kusababisha huyu mshikaji aweze kumuoa Lilian ili tu asimkaribie mume wake ambaye ndo mwenyekiti. Hilda akasema kamombe msamaha, mrudiane naye kuanzia sasa. Leo asubuhi basi ilikuwa ndo siku yenyewe. Mshikaji anakuja hapa, Jose. Jose anamwambia, "Hey, vipi? Unafanya nini?" Akasema namsubiri Ana ameenda kununua vitu dukani. Mshikaji mimi ikabidi tu aondoke pale. Baadaye kidogo mshikaji akawa anauliza, "He jamani, vijana wenzangu, tuko hapa kwa ajili ya kugundua nini ambacho kinatakiwa kwenye hiki kijiji na maendeleo ni nini ambacho kinasababisha maendeleo yasiwe makubwa." Huku Eno akasimamishwa juu. Kitu cha kwanza tunahitaji elimu bora, tunahitaji uongozi mzuri, tunahitaji uongozi ambao una madaraka pia na maji. Basi unaambiwa kuwa mshikaji akasema safi sana. Eno, hii project itaenda kufanikisha jamani, tuandikieni hapo. Wakaweza kuandika hivyo vitu. Sasa huku nyumbani kwa Lilian leo amekuja Sama kumwomba msamaha. Hivi wewe nipigie simu polisi kuwa umekuja tena kunisumbua. Si uliambiwa usije tena hapa? Samani mpenzi wangu, niko hapa nakuomba nisamee. He, nikusamee kitu gani? Sasa mshikaji amekuja kumwomba msamaha hapa. Oya, huu ndio unakuwa mwisho wa part 4. Tukutane part 5. Oya, hii inaenda kwa jina ya movie kali na mimi telesturi wako naitwa DJ Panado. Cha kufanya tu mwanetu, make sure umebofya alama iliyoandikwa subscribe, like, comment, unatokea pande zipi. Tukutane kwenye comment hapo wazee. Nikutakie siku njema na yenye baraka. Oya, leo nakutangazia kupitia hii account kuwa DJ Panado atakuwa akiachia kazi mpya kila siku hapa. Cha kufanya tu make sure unakuwa unaitembelea kila wakati. Oya, bye bye bye.